Hili kanisa mjini Berlin limefungua milango yake kwa Waislamu ili kuwapa nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya sala yao ya Ijumaa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa wiki kadhaa, misikiti mjini Berlin ilikuwa imefungwa kama sehemu ya hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona.
Wir halten den Ramadan für etwas sehr Wertvolles und wir denken, beten und sich füreinander und für Gott öffnen, das schafft eine gute Menschlichkeit, das schafft Friedenskräfte.
Tunaichukulia Ramadhani kama kitu chenye maana sana. Tunafikiri sala na kukaribishana kila mmoja na hata kwa Mungu ni jambo linalosaidia kusisitiza ubinadamu na amani.
من باب التضامن رأوا أنهم يعطوا فرصة ويعرضوا
Kama ishara ya mshikamano, waliona litakuwa jambo jema kuwapa Waislamu nafasi ya kusalia kanisani.
إقامة صلاة الجمعة في الكنيسة، وهذه كما قلت مبادرة طيبة وجيدة وتحمد وتشكر.
Ni jambo zuri na tunawashukuru.
Ingawa madhehebu yamekubaliwa kufunguliwa, jumla ya waumini 50 ndio wanaokubaliwa kuingia kwa wakati mmoja. Ila kanisa hili ni kubwa na linakubaliwa kuwa na waumini 100 kwa wakati, ndiposa wakaamua kutoa nafasi kwa Waislamu. Walijigawanya kwa makundi mawili, kundi la kwanza likifanya sala kwa Kijerumani na la pili kwa Kiarabu.
والله وأنا في الأول وأنا جاي كنت مستغرب الفكرة شوية، بس الإحساس جميل جدا.
Nilishangazwa kidogo na wazo hili, ila nilihisi vizuri sana wakati ambapo misikiti imejaa.
فكرة
Ni vyema Wakristo kufanya jambo kama hili kwa Waislamu.
مش لاقيين أماكن يصلوا فيها، مبادرة كويسة جدا فعلا من الكنيسة.
Ni jambo ambalo uzuri wake hauelezeki, inakufanya uhisi udugu kati yetu binadamu.
Shukran kwa nafasi kubwa kanisani humu, waumini waliweza kusali wakiwa umbali unaohitajika na walivaa barakoa zao pia.